Wewe vipi?
Eh? Oh, nimeota mwanangu.
Muone huyu. Wewe umeota nini wakati nimekuacha hapo dakika hii tu hapo? Yaani akoniambia dakika hizi umeshalala hapo hapo.
Hapo washikaji wako wapi kwani?
Hebu tuachane kwanza na hao washikaji. Ah, nieleze umeota nini?
Yaani kwa kweli siwezi hata kukumbuka.
Ndio maana nakwambia wewe jamaa muongo. Yaani kwa kuota dakika hizi mbili ni uongo. Alafu cha pili nilichogundua wewe umeshaingiza hofu. Alafu kama ukijua sisi wote tumefika kwenye msitu kwa sababu yako wewe. Hebu jaribu basi kwa sisi kututia moyo tusiingie hiyo hofu ambayo uko nayo wewe. Huu msitu kweli unatisha, lakini hebu naomba ndugu yangu. Wale jamaa mimi nimekuja nao kwa sababu ya ishu moja tu hapa, kutafuta huo mchongo uliotuleta nao. Wasije wakaiona hiyo hofu yako.
Sema tuwe makini sana rafiki yangu.
Ydon, hiyo ni hofu unaingiza. Labda tu nikufahamishe kitu kimoja. Wale washikaji mimi ni wanangu, afu nawajua vizuri nje ndani. Hiyo hofu yako wasije wakaiona.
Ila mimi sio kama na hofu. Ila kama nilivyokuambia, yatupasa tuwe makini ili tuweze kukamilisha mchongo mzima.
Unasikia? Tuwafuate basi, maana unajua ametoka muda. Poa. Tutoke.
Poa.
Kama nilivyokupanga mwanangu Laino, umchongo mwanangu kanigea abu.
Ndiyo.
Na mimi nikakucheki wewe, nimekuona wewe mwanangu unanifaa. Yeah. So kama unanifaa mwanangu humu ndani humu. Humu mwanangu kuna mali. Na ili uipate imali kuna ramani.
Amin.
So vyote viko humu humu. Sasa cha kufanya hapa, tukipata ramani, mali tukishaimaliza tukaipata na mali. Unajua hao jamaa tunawakataa.
Hapo sasa ndo umebonga. Hapo umeongea. Sikia. Tunawakataaje?
Sikia, hawa jamaa tunawaigizia. Alafu twende vile wanapotaka, yani tunyenyekee, yani si unajua mtu anapotaka ufalme huaga lazima haya kama choo, alafu baadaye ndo anakuja kuwa niiga tembo.
Hapo sasa ndo umebonga. Hapo umeongea. Sikia. Tunakuwa serious na hii issue.
Oa, kama nilivyokuambia.
Umeelewa? Muongea serious. Lakini sikia, kama tunawaigizia, isije kuwa na wenyewe wanatuigizia.
Sikia. Aweza mimi anaweza.
Sasa sikia.
Yeah.
Sionekana kama tunajitenga, tumekaa huko muda mrefu, au sio? Kwa hiyo tuingie tukutane kwanza na washikaji. Tumekuja kujua one time tugeuke.
Tuokoe muda ule.
Muhimu tuforce kama tulivyoongea, tunyooshe. Au sio? Tujichenge.
Bali.
Mimi nilijua tu hii issue mwanangu sio iliyonyooka. Na kupanga mwanangu Blackman. Mali walisema iko hapa hapa. Au sio? Kwa sababu walisema ramani ipo hapa hapa ndani, tuforce sio wenyewe. Au sio? Afu mzigo sio wenyewe, tuforce wenyewe, afu dilidili tupige sio wenyewe. Washikaji wako wapi? Tupo katikati ya msitu mwanangu. Na kufungua.
Funguka. Marasta tuchekeshe. Kaka, wameshatuzunguka wako wapi?
Sema nini? Ondoke.
Dua.
Sikitu kabisa hiki. Oa mwanangu Laino eh. Da. Baridi.
Niambie umenitia nini mtoto mzuri?
Sikitu kabisa hiki.
We kaka. We kaka. Samahani, njoo mara moja.
Kitu kweli chenyewe. Ukisikia kivumbi ndo hii. Mwanangu hajarudi tu. Baridi.
Kaka, humu ndani tuondoke. Hakufai.
Kwa nini unasema hivyo?
Humu ndani sijui kuna wachawi, sijui kuna majini, mimi hata sielewi.
Kwani wewe umeona nini?
Kuna mwanamke amekuja hapa, ameniita, nimeenda naye, ila nilichokiona kule kaka sio kwema. Kwani wewe hujamuona?
Mimi sijamuona. Alafu humu ndani kwani kuna wanawake?
Kaka, mwenyewe ndo nashangaa.
Huyo mwanamke anafananaje? Yupo kama hivi?
Yaani mpaka dakika hii sioni haja ya kuendelea kuwepo humu ndani. Kwa sababu washikaji tumewatafuta sana, hatuwaoni. Na imani yangu inavyoniambia sidhani kama tunaweza kuipata hiyo ramani. Kaka, ni bora tukaondoka ndugu yangu.
Wewe umeishiwa maneno ya kuongea. Yaani umeishiwa kabisa maneno ya kuniambia, si ndio? Kwa akili yako tunaweza kutoka kwenye huu msitu bila mali. Sikiliza wewe. Nilishakwambia uoga wako sitaki kuona. Sitaki hiyo kauli yako ya kipuuzi, nakwambia tena. Ah, twende huku tukawapata washikaji. Tutawapata kwa taarifa yako.
Abu, mtu nyuma yako.
Yuko wapi wewe mtu?
Sasa hivi alikuwepo dada hapa. Sijui ni mchawi ama ni jini, lakini amevalia mavazi mekundu mekundu.
Wewe ushaanza kuvuta bangi sasa hivi. Nakuuliza ushaanza kula kushi?
Ah, pita tuondoke. Tangulia utatekwa, twende. Wewe unajitisha na vivuli vyako rafiki yangu.
Kimemkuta nini Blackman? Kimemkuta nini Blackman? Mbona kabadilika? Oh, umemuua. Kuna nini humu? Mimi nimefanya nini mimi? Nimefanya nini mimi? Bora nisingemfuata yule demu, kwa nini nimemfuata? Yote asingenikuta. Bora ningekula kushi na mwanangu.
Samani kaka, hivi humu ndani wewe ni mgeni?
Ya, mimi ni mgeni.
Je, kuna kitu chochote umekifuata?
Ya, kuna kitu nimekifuata lakini nimekuja na wanangu mpaka sasa hivi siwaoni. Ndio maana unaniona katika hii hali. Alafu, kwa nini umeniuliza hivyo?
Mimi? Hamna kakaangu, nimeotea tu.
Sijui wanangu wako wapi hapa?
Hivi huu msitu unaufahamu vizuri?
Ningekuwa sijui ningekuwepo hapa. Alafu wadada wengine bwana.
Nachi! Nachi! Wewe umefanya kitu gani?
Kwani vipi?
Kwani vipi hujui ulichokifanya?
Kivipi?
Tulikubaliana kitu gani na wewe umeenda kufanya kitu gani? Ah. Umri huo si ndio?
Hapana.
Umekuwa, si ndivyo? Wewe nitakuonesha.
Kwanza nishakuwa mtu mzima, tunapangiana.
Hapa si nilikuwepo hapa. Hii imekaaje hii?
Tatizo lako wewe jeuri, haukutaka kunisikiliza.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani niko kama nakuona. Yaani ukaingiza miguu miwili miwili pale. Pa! Pa!
Kama Mbappe.
Bwana eh.
Lakini huyu mtoto katokea wapi huko?
Sasa wewe kaka wakundiuza mimi tena. Unajua kabisa huku kuna bonge la poli, msitu wa kwenda, kunaniuliza mimi tena hilo swala.
Lakini chombo. Chombo?
Sawa, cha kwenda.
Sasa acha mimi niende nikachonge naye.
Eh?
Acha mimi niende nikachonge.
Kaka. Nini sasa?
Sina kuchonga naye.
Kaka. Utakujuzoea kuzoa. Utakujuzoe kaka. Halafu kingine, kumbuka hicho kaka sicho kicho tena kwenye msitu huu.
Sawa, naelewa. Ngoja kwanza niende nikachonge naye alafu. Mrembo, nini shida?
Nimeona nyoka kaenda huku.
Nyoka tu ndo unashtuka hivyo?
Ha. Kaka. Kumbuka anayezungumziwa hapa ni nyoka. Wala sio mende kaka. Maana unachukua rahisi rahisi tu kana kwamba kazungumziwa mende hapa.
Kaka, mimi sijazungumzia mende hapa. Na mimi nimezungumzia huyo huyo nyoka.
Kaka. Ina maana wewe huogopi?
Kaka, siwezi kuogopa. Wewe niache kwanza. Dada. Samani. Naweza nikakusindikiza unapoelekea? Sasa kaka, nisubiri hapa. Nakuja. Ngoja kwanza nimsindikize shemeji yako, halafu narudi. Nisubiri hapa hapa.
Lakini sasa kaka, kumbuka kuna watu wametusubiri kwenye msitu huu.
Hapana, sichelewi. Sichelewi chapu. Wewe ningoje hapo hapo. Nisubiri.
Oh.
Nimeamini sisi wanaume kwa wanawake ni wadhaifu. Na ndio maana wakati mwingine hata Adamu kilichomponza ni hiki hiki. Ha. He. Kumbe sina viatu. Du.
Umeniita dada, nimekuja kusikiliza.
Nimekuita katika huu msitu, kuna vijana wengi, na hawa vijana lengo lao ni kupotezwa, sio kuuliwa. Lakini kuna wenzio wanaenda kinyume na makubaliano yetu. Kwa maana hiyo, natoa agizo cha kushughulika ni kuwapoteza, sio kuua, mpaka mkuu atakapotoa agizo la kuwaua. Hawa vijana wamekuja kutafuta mali na sisi hatutaki mali hiyo waipate. Kwa maana hiyo, kuanzia sasa hawa vijana watenganishwe, wasikutane na hiyo mali wasiipate. Nyaso, kuna vijana wawili wako hapa na watakuwa wametuona. Nenda kashughulike nao.
Vipi, unatizama nini?
Umefuata hivi?
Ndio.
Haya, chukua.
Basi asante. Hey.
Karibu kae.
Eh? Asante. Kumbe ndani ya msitu huu wanaishi watoto wazuri kama wewe. Samahani, na wewe unaishi ndani ya msitu huu?
Ndio.
Vipi? Unatamani kupeleke nyumbani?
Ah. Kweli bangi zinavutwa mwanangu. Hivi kile kibaba cha kuzungumza peke yake pale?
Hazungumzi peke yake. Kuna mtu amekaa naye unajua.
Koka.
Haya kaka, kwa heri.
Sasa mbona haraka haraka hivi?
Si huyu hapa huyu Koka. Alafu wewe sikiliza wewe. Humo tujaje kutafutana sisi. Tumekuja kutafuta mali sawa? Haya, mpuzi mwenzako yuko wapi?
Yule sikamsikiliza demu mmoja kwenda kisimani kuchota maji.
Dem.
Ndio.
Koka. Koka. Atupeleke alipo huyo mpuzi mwenzako.
Sasa kaka, mbona lawama sana kaka?
Twende huko.
Hii hapa limekujaje tena? Na wanangu wako wapi? Hii sio ukweli kabisa hii. Sema poa tu. Taishi nao.
Yaani wewe mkaka una roho mbaya, umeniacha peke yangu huku ningang'atwa na nyoka.
Kwa hiyo tulipokuwa tunafanya pale ukujua kwamba kutakuwa kuna nyoka. Afu sikiliza chura. Mimi leo nimekutana polini. Wafanya kama unijui kwanza sasa hivi.
Aha, kumbe mimi huyu hanijui.
Oh. Kumbe mwanga. Nilijua tu. Ila unajua sana ukatika. Halafu sikia. Fanya kama tujai kuonana hivi.
Au fala kwa kweli. Mwamba kama mimi nahangaika hivi, alafu hakuna kitu chochote ninachokipata. Wanangu sijui wako wapi yani. Alafu huu msitu mkubwa kiasi hichi, Sema shega tu.
Ufala kwa kweli, mwamba kama mimi nahangaika hivi, alafu hakuna kitu chochote ninachokipata. Wanangu sijui wako wapi yani. Alafu huu msitu mkubwa kiasi hichi. Sema shega.
Pete, kuna wazo limenijia. Unajua fika wachawi hatujawahi kuwa na roho nzuri hata siku moja. Lakini pia natamani kunyonya damu za hawa vijana waliopo ndani ya huu msitu. Lakini nashindwa kutokana na mamlaka ya kiongozi wetu. Naogopa nikifanya hivyo linaweza likanikuta jambo lolote baya. Na nimeweza kuwatenganisha baadhi ya vijana, ila natamani kuwaua.
Wini, hayo maamuzi ambayo unayawaza kwa sasa tukisema tuyachukue basi jua yatatugharimu. Kwa sababu mkuu hajatoa amri ya kuwaua hawa vijana. Na endapo sisi tukisema tuwaue basi itatukosti sana. Na tutakuwa tumevunja amri. Lakini kumbuka sisi kina dada tuna wadogo zetu huku nyuma. Endapo sisi tukichukua jukumu mkononi tukavunja sheria ya mkuu, wewe unafikiri hawa sisi wanajifunza nini kutoka kwetu? Itafikia kipindi na sisi tukiwapa maagizo watavunja vile vile kama sisi tulivyovunja. Kwa cha kufanya ni kutulia na kusubiri mkuu aseme. Akisema tuwaue basi tutawaua. Wewe unafikiri mimi mwenyewe napenda? Yaani mimi mwenyewe naumia, natamani niwaue. Lakini kwa nini nashindwa? Kwa sababu kuna sheria ambazo zipo.
Baadhi ya vijana nimewatenganisha na roho yangu inaniuma sana.
Hata mimi kwa nafasi yangu nimejitahidi. Lakini kuna vijana hao wawili. Wale vijana sijui wana nini. Yaani kila namna nilotumia, kila mbinu nilizotumia zimegonga mwamba. Nimeshindwa kabisa kuwatenganisha.
Kwa nini?
Mimi nawaza kati ya hao vijana wawili kuna mmoja ana kitu. Na huyo mmoja ndo anayesababisha mimi nishindwe kuwatenganisha.
Wapoje hao vijana?
Dada, Kuna kitu nataka kukwambia.
Pete, hawa vijana sijabahatika kukutana nao, lakini jitahidi watenganishe, na kama ukishindwa basi niombe msaada, nitakusaidia.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Alafu na wewe unajiona umekuwa, si ndio? Umri unakudanganya. Wewe na Nachi mnafanya mambo machafu, mambo ya kipuuzi. Umri wenu unawazuzua. Mnatumia mamlaka mliopewa vibaya. Kwa ajili gani? Mnajiona mshakuwa, si ndivyo? Na urembo wenu unawadanganya. Sasa sikizeni niwaambieni, kesi yenu namfikishia mama, lakini tambueni hukumu naitoa mimi hapa, dada yenu. Yaani unafanya mambo machafu, mambo ya kipuuzi, mshenzi wewe. Hivyo ndivyo ulivyotumwa wewe. Potea mbele ya macho yangu, mpuuzi wewe. Pete, huyu mtoto ni mpuuzi sana, ni mshenzi. Tuachane na hayo. Kama nilivyokuambia, ukishindwa kuwatenganisha hawa vijana, basi niombe msaada, nitakusaidia.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Oya, huyu jamaa yuko wapi?
Mimi mwenyewe sifahamu. Wacha nimcheki.
Ydon. Sikia. Koka ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Sasa huo muda wa kutafutana sisi hatuna.
Sijui umenielewa vizuri. Inabidi tuongozane kutafuta mali.
Sawa, hamna shida. Unamuona mtoto?
Wewe utakuwa mjinga mpaka lini? Si yule pale. Mimi kitu ambacho najiuliza, ni kweli kwenye huu msitu kuna watu wanaishi, si ndio?
Ndio. Huyu ni mtu wa pili namuona. Lakini nikimtazama naona sio mtu wa kawaida unajua.
Una maana gani? Unataka kuniambia yule sio binadamu? Yaani katika watu waoga kwenye hii dunia, Ydon wewe ni muoga mpaka sijui kwa kukuweka. Serious. Kwa hiyo unataka kuniambia yule ni nani sasa? Sio binadamu yule? Hebu nisikilize. Tumezunguka sana kwenye huu msitu. Yaani nina kiu ya maji ya kutosha. Na yule pale mimi ndio msaada wangu. Sawa? Twende mimi nikanywe maji.
Ah. Subiri kwanza. Kuwa makini na maamuzi unataka kuchukua.
Mtoto mzuri. Hujambo? Ah, nisikilize kwanza. Ah, wewe unakaa humu msituni? Ah, unakaa wapi? Sawa sawa. Sasa mimi nina kiu cha maji. Unaweza kwenda kunisaidia maji ya kunywa? Unamwangalia yule muoga? Achana naye. Yaani yeye ndo ametuleta humu msituni, lakini ndiyo muoga namba moja.
Twende ukanipe maji ya kunywa. Wewe mwoga. Anipeleke mkongwe nikanywe maji.
Hivi we mtoto, huko unaishi na nani?
Wewe. Huyu dogo ni bubu.
Ni bubu? Abu, mtoto yuko wapi?
Si ndio acha hapa. Ina maana dakika mbili hizi mimi kutoka kwenda kukojoa na wao tayari washaondoka. Ah. Watakuwa wameenda wapi? Ah.
Msitu umeshanishinda.
Sehemu kama hizi lazima uingie na zana.
Sasa hizi dada.
Salama kwema?
Dada hata sio kwema. Mimi naomba nielekeze njia ya kutoka kwenye hili pori. Nataka kwenda nyumbani.
Sawa. Ninaweza kukusaidia kukutoa humu. Lakini kabla ya kukupa msaada, nikuulize kitu. Kwani wewe umejia nini kwenye huu msitu?
Kusema kweli dadangu ni story ndefu sana. Ila tu mimi ninachokijua kwamba asubuhi niliamka na mishemishe zangu, washikaji wakanifuata wakaniambia bwana tutoke mara moja, kuna mchakato tukafate tu. Tunachukua chapo tunaondoka. Tamaki mimi nimejikuta nipo humu ndani. Alafu wenzangu siwaoni. Yaani nimejaribu kuwatafuta kote humu, nimekimbia na kumaliza pori zima lakini sijawaona hata walipo wako wapi. Na nimeenda pale nilipoacha sikuwakuta. Na hao ndio wenyeji wanapajua humu ndani. Dada, yaani umsitu sijui una wachawi, sijui una vibwengo. Yaani nimekutana na mauzauza hayo sijawahi kuyaona tangu napata kuzaliwa. Sasa Dada, kama unafahamu njia, naomba msaada tafadhali. Naomba nielekeze niweze kurudi nyumbani.
Vibwengo. Kuna wachawi.
Sasa hii inamaanisha nini dada? Yaani mimi nakuelezea matatizo yangu na vibweka ambavyo nimekutana navyo, wewe unanicheka. Unadhani mimi naigiza hapa, unafanya mchezo wa maigizo?
Ndiyo. Inawezekana unaniigizia. Hivi ukinitazama vizuri haunikumbuki? Nachi. Nachi!